Kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra.
Hĩndĩ ĩyo nĩguo Samueli koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩthaa.
Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra.
Hĩndĩ ĩyo nĩguo Samueli koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩthaa kĩa 11th hour, 11th hour. 11th hour.
Asante sana DJ, asante sana. Tumkaribishe Bwana Gitau na familia yake, makofi kwa makofi mazuri, na tunamwombea amani ya Bwana iwe nawe. It is not easy, we will not promise it will be easy, but God will make it easy. Tutaendelea kungojea wageni wengine, lakini kwa sasa maji imeiva. Asante. Tukiwa tumesimama hivyo, naomba tumlete baba wa nyumba hii, askofu wetu, Askofu Wanderi. Makofi mazuri, makofi. Baba ya Betty Bayo amemlea, amemchunga, amelea wengi, amechunga wengi. Baba, tunakuheshimu. Karibu sana, karibu sana, utupe makaribisho hapa nyumbani mwa Bwana. Karibu sana askofu.
Asanti, Bwana pewe sifa. Tusalimiane hewa za, I mean salamu za hewani, tupungie mkono. Praise the name of the Lord. Tunaweza kuketi. Na shukuru Bwana tukiwa tumetulia hivyo. Wakati huu ni wakati wa msiba, ni wakati ambao watu hawaongei sana, kwa sababu mtu akiongea sana anaweza kosea. Otherwise, nashukua nafasi hii kuwakaribisheni wote. Naona watu bado wanaendelea kuingia katika ibada hii ya memorial service ya dada wetu mtumishi wa Mungu pamoja nasi. Alifanya kazi nami katika mikutano mingi. Mungu kwa neema yake tumeweza kufanya mikutano katika kaunti hii yetu ya Kiambu. Tumeweza kufanya mikutano in several counties. Tent meetings kubwa tu kama hii, na every time tuna ile mikutano Betty hakukosa. Na kwa hivyo tunasikia sisi tumehuzunika kwa njia kubwa sana kama kanisa kwa sababu ya kile kifo cha mtumishi wa Bwana. Siwezi nikakosea kusema hivyo kwa sababu every time alishiriki nasi. I remember kuna wakati ameshiriki nasi wakati wa kushiriki meza ya Bwana. Nilimuona akiwa mmoja wa kusaidia kushirikisha watu meza ya Bwana. Na kwa hivyo hapa kanisani tunasikia ya kwamba tumehuzunika sana. Wale ambao mnatutazama katika mitandao, today is not a revival meeting. It's not a healing meeting. It is not A meeting ambayo tukisema tutakosea ya celebration. A memorial service is a service whereby tunatuliza mioyo yetu kwa sababu mmoja ametuacha na ametuacha kwa haraka sana, Betty Bayo. Ninasema hivi nikiwa babake wa imani, tulimsimamia mahali hapa katika mambo mengi pamoja na watoto wake, na kwa hivyo bwana yake yuko pamoja nasi Touch. Naamini ya kwamba bwana wa watoto wake atakufika dakika zingine, Prophet Kanyari. Na kwa hivyo tuko mahali hapa kupata nafasi ya kuomboleza. Wakati wa maombolezo ni wakati wa huzuni, na wakati mwingine ile huzuni huwa inainua enga, ndiposa hatuongei sana. Naomba kanisa tukaweze kutulia hivyo. Nafasi hii nimeshukua ya dakika chache kuuliza wale wako mitandaoni, please ombolezeni pamoja nasi, kwa sababu katika taifa mzima kumenyamaza huzuni, katika dunia mzima, kwa sababu Betty Bayo hakuwa tu mtu wa jamii, hakuwa tu mtu wa kaunti, hakuwa tu mtu wa familia yake, alikuwa mtu wa dunia mzima. Nyimbo ambazo msichana wetu Betty ambaye amepumzika alizoziimba ziliweza kutumika katika kote duniani. Kwa hivyo mashabiki wake vile vile wale wote ambao wametoka upande wa jamii, ninaomba ya kwamba mioyo yetu ikaweze kutulia na tukapate nafasi ya kumpatia ya heshima sana. Naongea hivi kwa dakika chache. Neno linauliza mtu akiwa amezaa watoto 100 akose balio ya heshima, mazishi ya heshima. Biblia inasema ni kama yule ambaye aliyeharibika katika mimba. Ya Kikuyu inasema mundu angĩciara ihĩĩ 100, to nĩ njũĩ Kameme twĩ live, mundu angĩciara ihĩĩ 100 acoke age mathiko ma gĩtĩo, kaba kĩhuno kĩrĩa kĩathũkĩire nda ya nyina, kĩu kĩhuno nĩ kĩegega. Na kwa hivyo wale wote mnaomboleza nasi, tungetaka kuweka ya kwamba we want to make a send off ya dada wetu in dignity, kwa heshima kubwa sana, kwa sababu tunajua maandiko. Sisi ni watu ambao wamekomaa katika mambo ya kitaifa na pia katika mambo ya Ukristo. Na kwa hivyo tunashukuru kila mmoja ambaye amekuja. Nimesimama kuchukua nafasi hii. Najua waimbaji tunahuzunika sana, ni mmoja wetu.
Nataka niwapatie rambirambi zangu mimi mwenyewe binafsi kama Kimani Wamatangi pia governor. Niwapatie rambirambi za familia yangu yote. Bibi yangu ni mmoja wa wale fans wa Betty kwa familia yetu, kwa vile yeye ndiye huwa anatuimbia jioni jioni nyimbo za Kikuyu, na kwa hivyo familia yetu yote tunalete rambirambi zetu. Bishop wetu kwa kanisa ambalo umetuongoza kwa njia nzuri, pia nataka nipeane rambirambi zangu pia kwa kanisa lote, wafuasi wetu wa hii kanisa letu la CFF ambao tulikaa pamoja na Betty. Niseme kwa ufupi tu, kwa vile nimeanzisha na naomba radhi kwenu nyinyi wote, kwa vile ingekuwa vyema ningekaa kwanza tugojee utaratibu utembee vile unavyofaa kuendeshwa, alafu mimi nipate nafasi baadaye. Lakini pia nami mfanyikazi wangu mmoja ambaye ni senior, niko na pia shughuli nyingine kama hii kwake nyumbani, ambapo pia naye amempoteza bibi yake kama siku mbili siku tatu zimeisha, kwa shida na maumivu sawa sawa na hii, na ni watu naweza sema tu ni warika hii na wako mbali kidogo kule upande wa Kenyatta Road. Kwa hivyo itabidi nifike hapo, na basi ndio nimeomba radhi kwa vile nimeanzisha kuongea kabla wengi hawajaongea.